And Deputy President Kithure Kindiki has encouraged farmers in Kisii and Nyamira counties to increase coffee production, citing significant improvements in the sector. Speaking on Thursday, Kindiki noted that when the Kenya Kwanza administration assumed office, coffee farmers were earning around 60 shillings per kilo. However, he said government reforms have since more than doubled farmers' earnings. He attributed the growth to targeted efforts aimed at streamlining the sector and improving returns for growers.
Jameni, tuendelee na hiyo kazi. Hiyo tumefanya in 2.5 years, we have another 2.5 years to complete the journey and make the cost of living more manageable to the majority of the people of Kenya. Na ndio unaona tuko very serious. We are not available for politics and pettiness. We are very focused. Kwa sababu hiyo kazi, that is what will count at the end of the day. Hakuna kiongozi atapikwa akuliwe nyama. Kiongozi, faida ya kiongozi ni kutafutia wananchi maisha bora kuliko mahali alikuta maisha, na kuhakikisha kwamba mwananchi amepungukiwa na mzigo wa gharama ya maisha. That is our focus and we are very, very focused. Kuna watu wanataka kutuingiza kwa siasa, tumewaambia we are not available. We are not available. We are men at work, na iko kazi bado hatujakamilisha. We want to focus on that work. Mambo ya siasa ikifika, tutakuja kunyoroshana siku ya kampeni. Tuendelee na hiyo barabara jameni, tuendelee na hiyo barabara. Vile vile mnajua ya kwamba kuna sehemu zetu nyumba zingine hazina stima bado. Tunakazana na kuhakikisha kwamba kila mwananchi amepata stima kwake, kwa sababu stima sio raha ya viongozi peke yao na matajiri. Stima ni haki ya kila mwananchi. Haijalishi nyumba yako ni ya mabati ama ya mawe ama ya mbao ama ya matope, upate.